Natambua kwamba sasa bado tuna wabunge, bado tuna madiwani, lakini wako watu wameanza kujipitisha huku kuwadanganya kwamba Mwandu huyu hatoshi, tunataka tuweke mtu mwingine. Mwandu huyu bado yuko kwenye majukumu. Ikifika zile siku za kumaliza muda wake, ndipo tunaweza kuzungumzia mambo ya uchaguzi. Sasa hivi hatuna uchaguzi. Ukitoa ng'ombe kuchunga kabla jua halijazama, mtu anakuambia haijashiba, utamuelewa? Huwezi kumuelewa. Wacha afikishe kwanza ng'ombe jua lizame, arudishe kwenye boma, ndio utazame kwamba ng'ombe huyu kashiba au hajashiba. Kwa hiyo vile vikundi vidogo vidogo vinavyojiandaa kwa hawa si madiwani walioko madarakani wa kata hii na wa wilaya nzima, ukifanya hivyo wewe jua umejipotezea muda.
Walioko
Na nimshukuru Mwenyezi Mungu na nikishukuru Chama cha Mapinduzi. Kabla ya kuingia kwenye uchaguzi lazima tutachuja. Ukiona mapema alipokuwa anasema katibu, kwako tu.
onekana ulianza kujipitisha, wewe lazima ile kwa
Kwa hiyo
subirini mpira
ufikie muda wake wa taimu zake, ndipo
wote tuingie uwanjani.
sio diwani yeye anahangaika halmashauri kule kuandaa maendeleo,
Leo wewe unaleta mtu hapa kutaka mtu mwingine ili aweze kuleta maendeleo. Kwa hiyo niwaombeni sana nyinyi mlioanza kutengeneza vikundi vya kutafuta nafasi ya udiwani kabla mtu wetu ambaye alikuwa na dhamana hii hajafikia mwisho, wewe tukikubaini, hata ukichukua fomu utakuwa umejisumbua kwa sababu umeanza kucheza mpira kabla ya filimbi haijapigwa. Haiwezekani tunacheza wote mpira, wewe unakimbilia golini kabla ya filimbi haijapigwa ili filimbi kipigwa ufunge goli. Hiyo haipo. Kwa hiyo niwaombe sana wale mnaotafuta madaraka hayo,
CCM, wale mnaetafuta madaraka, subirini muda uishe. Utakapoisha muda, kipenga kitapigwa, wote mtaambiwa chuchumaa, nyanyuka, kimbia. Sio kipindi hiki wenzio wamekaa ndani,
wewe unatembea kujipitisha.
acheni mchezo huo. Lakini wapo madalali wanatengeneza wabunge. Mmeshaanza kukaa vikao vichache kwanza kumsema Mheshimiwa Kingu kwamba hatoshi. Mmeshasahau mnalala kwenye umeme ambaye kahangaika Kingu mkaupata. Mmeshasahau maji yamekuja kwa ajili ya Mheshimiwa Kingu. Mmeshasahau zahanati zimekuja kwa ajili ya Mheshimiwa Kingu. Lakini wengine wanasema huyu sio Msukuma, hatuendi kuchagua kabila hapa. Tunataka Msukuma mwenzetu. Hatuchagui ukabila. Tukichagua ukabila hapa Wanyaturu wote hao ndio wenye wilaya hii ya Ikungi. Sisi Wasukuma, Wahehe nafasi.
Na Wagogo tutakosa nafasi.
Kwa hiyo mkimwona mtu anakuja anatumia ukabila, anasema mimi ndio kabila mwenzenu, nichagueni, huyo kule bungeni hatuendi kushindanisha makabila.
Ni tapeli
Tunaenda kushindanisha mtu mwenye uwezo wa sera, mwenye uwezo wa kukitetea chama, mwenye uwezo wa kuyatetea maendeleo ya wilaya ya Ikungi na jimbo la Singida Magharibi. Kwa hiyo ninafahamu wako wanajiita wazee maarufu, wapo wanajiita vijana maarufu, mnaendelea kuwapokea pokea hao watu. Sisi serikali na chama tuna mkono mrefu, tunawajueni. Kwa hiyo tunawajueni ndani nje, mnapoteza muda wenu na hao watu wenu. Chama hakitowavumilia sana sana, mtajipotezea muda. Subirini filimbi ipigwe, tuone ni nani anayeweza kucheza, lakini si kutumia kipindi hiki ambaye mbunge wetu yuko Dodoma kwa ajili ya kutuletea maendeleo, ninyi mnakuja kupokea watu huku
na kufanya kampeni.
zisizo na msingi. Tunatambua wapo viongozi wachache wa chama na ninyi mpo kwenye kundi hilo, mmeshaanza kupokea pokea watu, kutengeneza makundi ambayo sio rafiki. Tukiwatambua viongozi wa chama mnaipokea watu kwa ajili ya maandalizi ya nafasi hizo, nafasi zenu zitakuwa hatarini. Tutakufukuzeni na huyo mtu wenu hatofanikiwa.